Unaangalia Sabikha TV Online pamoja katika.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, kama alivyofahamisha hapo awali, tupo katika hospitali ya kata ya Kitunda. Kubwa hasa kama unavyoona ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu na viongozi mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kufanya usafi wa kuweza kusupport kwa namna moja ama nyingine. Na kumbuka ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambako wameorganize na kuona jambo zuri ni kuja kufanya usafi katika mazingira haya ya hospitali yetu ya kata ya Kitunda. Na mbele yangu tunaye mwenyekiti ambaye atakwenda kutueleza mawili matatu kuhusiana na jambo hili. Je, yeye amepokea vipi hii taasisi BAKWATA kuja kufanya usafi?
Siaka Moshi Ugwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kitunda, kata ya Kitunda. Binafsi niseme nashukuru kwa niaba pia ya mganga mfawizi wa zahanati ya Kitunda, kwa waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia kwa uongozi mzima wa BAKWATA kata ya Kitunda kwa kuweza kuadhimisha siku hii ya usafi ya kitaifa, kwa maana kila mwisho wa mwezi, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini pia katika maadhimisho ya Maulidi wameona wao waje kufanya usafi katika zahanati yetu ya Kitunda. Binafsi nishukuru sana katika hilo.
Wito wako sasa ni upi kwa jamii ambao au kwa wananchi wa kata Kitunda katika kudumisha kufanya usafi katika mazingira tofauti tofauti ambako inafika Jumamosi ya mwisho wa mwezi kama huu?
Kwanza wito wangu kwa jamii kwamba mazingira ni tukiyatunza mazingira yanatutunza sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo tujikite katika hali ya kutengeneza mazingira ya usafi, lakini tujikite katika kuweka mazingira salama ili familia zetu ziwe na afya. Lakini pia kwa niaba ya mganga mfawizi, kama nilivyosema awali, tunashukuru, lakini pia tutoe wito ama kuwakaribisha mataasisi mengine ya kidini na hata kama sio ya kidini, hata sio ya kiserikali, kuweza kuja kujitolea kufanya usafi katika zahanati yetu ya Kitunda, lakini pia kuja kujua baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana katika zahanati yetu ya Kitunda. At least Mwenyezi Mungu ikiwabariki waweze kutufikishia ujumbe wetu katika taasisi zao, wajue namna gani ya kutupunguzia changamoto katika zahanati yetu ya Kitunda na maeneo mengine ya kijamii.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na shukrani yake ameitoa kwa BAKWATA, ofisi hii BAKWATA kuweza kushirikiana kwa pamoja kuja kufanya usafi katika hospitali hii ya Kitunda na viongozi mbalimbali wa vyama. Hapo baadaye tunaenda kuzungumza pia na mmoja kati ya kiongozi huyu ni kiongozi wa Zawia kata na wilaya hii ya Ilala jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na jambo hili ambalo limefanyika hapa katika kata hii ya Kitunda, hospitali ya Kitunda. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, Sheikh, kwa niaba ya watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina mimi ninaitwa Habibu Saidi bin Salum Nangumi, na mimi cheo changu ni khalifa mkuu wa wilaya hii ya Ilala, kuanzia Zawia ya Makuti pale ya Ilala kuja hivi mpaka Chanika. Mimi ni khalifa mkuu.
Na mfika hapa katika kata ya Kitunda na katika ofisi ya BAKWATA kata ambako leo wamefanya joint katika hospitali hii ya Kitunda kuja kufanya usafi. Pengine hili kwa kuwa kiongozi mnachukulia vipi?
Mimi kwanza nishukuru kwa kuliona hili, kwa sababu ni jambo ambalo linaonyesha Uislamu upo katika hali gani. Kwa hiyo maagizo yametoka kwa shekhe wa mkoa, yakafika katika shekhe wa kata. Wao kama wasimamizi wa maagizo hayo, basi tukaambiwa sisi na sisi tu ni watu wa kutekeleza. Kwa hiyo kata wao ni watekelezaji, lakini na wao wasimamiaji katika utekelezaji. Kwa hiyo tunashukuru, tumehamasishana, alhamdulillah. Kama unavyoona watu wapo, tumeitika, akina mama pamoja na sisi akina baba tunashiriki katika zoezi la usafi. Mimi nimefurahi, na isiwe ndo mwanzo yaishi hapa, hapana, basi yaendelee na kuendelea. Hiwe mtindo wetu ni huu katika kuazimisha hii shughuli yetu inayokuja mbele yetu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na
Na tumeona mwaka huu umekuja kivingine, pengine ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka viongozi wa kata na viongozi mbalimbali wa dini kuweza kufanya joint pamoja katika mazingira ya usafi, na hii inapelekea kila mwaka inapofika pengine kuelekea katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea mfungo wa sita tarehe 12, ambako tunaamini kwamba ni siku ambao maulidi kitaifa inafanyika Dodoma, lakini kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam inafanyika hapa Mnazi Mmoja. Je, wewe kama khalifa pengine unalionaje kuendelea jinsi inavyozidi kuendelea kila baada ya mwisho wa mwezi mkajoint pamoja kuelekea sehemu nyingine?
ni kweli, kwanza mimi nimpongeze shekhe wa mkoa kwa sababu nakubali yale maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba uongozi ni nuru. Amefikiria jambo ambalo Watu walikuwa wanaliwaza lakini hawalifanyi. Lakini yeye ameliwaza na akalifanya. Ametoa amri na amri inatekelezwa. Na Mwenyezi Mungu namuomba amuongezee nuru zaidi, awaze mengine na mengine ili ya kuuweka Uislamu uwe katika hali ya pamoja na watu. Kwa sababu kila kitu kina hamasa. Na hamasa atokee mwenye kuhamasisha, alafu watu wafate. Mwenyezi Mungu amjalie sana Sheikh wa mkoa, kwa sababu anachokiwaza basi ndicho chenye nuru kinaonekana. Alhamdulillah, tunashukuru. Aendelee hivi, watu waupende Uislamu, sio kuuchukia Uislamu au kuona kwamba Uislamu unakuwa namna nyingine tofauti. Hapana. Uislamu unaeleweka, njia zake zinaeleweka. Kwa hiyo akitokea mtu kama huyu mwenye kuyaona haya na kuhamasisha watu wayafanye na watu tukaweza kuyafanya, basi Mwenyezi Mungu amzidishie.
Nakushukuru sana.
Inshallah pia.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyu ni kiongozi khalifa wa wilaya hii ya Ilala ambaye amezungumza kwa kina zaidi, lakini pia bado tunapata nafasi kuzungumza na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza katika hospitali hii ya Kitunda kuja kufanya usafi kwa pamoja, jambo ambalo ni zuri zaidi.